Kutoka kwa watu. Watu wanategemea CCM iwahudumie watu hao. Watu hawategemei kuona CCM unakuwa ni jukwaa la watu kunyukana kwa majungu na kwa maneno. Badala yake watu wanategemea CCM waungane kwa pamoja, walete maendeleo kwa watu wao. Wana Kahama, wana Msalala, siri ya CCM kuwekwa madarakani, moja ni upendo, kuvumiliana. Mimi mwenzenu nina bahati, sikuzaliwa peke yangu, nilizaliwa na pacha Kulwa. Tumezaliwa siku moja, tarehe moja. Akinyonya hapa anaacha mate na mimi nanyonya hapo hapo. Lakini pamoja na kwamba tulizaliwa mapacha, kuna siku tunatofautiana. Wewe una mume, una mke, mnaitana honey, baby, lakini kuna siku mnagombana, mnanuniana. Lakini hilo halijawafanya mvunje nyumba yenu. Mnagombana kwa jambo fulani, baadaye mnaliacha, mnabaki na kazi yenu moja, kujenga familia yenu kwa maslahi ya watoto wenu. Kadhalika na chama hivyo hivyo. Viongozi tunaweza kutofautiana hapa na pale kwa msimamo, kwa tafsiri, kwa namna tunavyoona mambo, lakini tusifike mbali tukavuana nguo mbele ya watu tukaacha kazi yetu ya kuwaletea maendeleo wananchi. Nataka nitoe wito kwa watu wa Msalala, pendaneni, shikamaneni, saidianeni, jengeni wilaya yenu, jengeni halmashauri yenu. Mungu amewasaidia, Mungu amewapa madini mengi, Mungu amewapa kila aina ya utajiri. Chochote unachoweza kulima kwenye wilaya yenu kinawezekana. Tumieni fursa hiyo ambayo Mungu amewapeni kujiletea maendeleo. Kamwe msikubali akatokea mtu akaja kwako kukuambia ubovu wa mwenzio. Msikilize yule anayekwambia tuna tatizo, tuliondoe namna gani. Mkifanya hivyo mtaleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Kahama ni wilaya ya kimkakati. Kahama ndio wilaya ambayo ina bandari kubwa kali ambayo iko Isaka kwenye jimbo lenu la Msalala. Kahama ndilo eneo kutajengwa refinery kubwa ya madini yatakayochimbwa Kabanga, yatakayochimbwa Msongati Burundi, yote yatabebwa yatakuja kuchenjuliwa Kahama. Kahama ndilo eneo ambalo ni eneo moja lenye viwanja vya ndege viwili vya kimkakati, Shinyanga mjini na Kahama. Kahama ina barabara kubwa inayotuunganisha na nchi zote za maziwa makuu. Kahama ni wilaya inayotuunganisha na mikoa mingine mitatu mikubwa kiuchumi kwenye ukanda wetu. Sisi tusipotafsiri hali yetu ya kijiografia kama wilaya ya Kahama, tukaacha kuungana kwa pamoja kama wana CCM, tukashughulika na maendeleo ya watu, tukaanza kushughulikiana, wananchi watatushangaa huko, wao wanataka maendeleo, hawataki migogoro. Ningetamani tuungane, tushirikiane, tuibadilishe Kahama, na namna pekee ya kuifanya Kahama ibadilike ni kuwa wamoja, msukume mwelekeo mmoja.
Niwaombe radhi watumishi wa serikali wote pale ambapo nilipowagusa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipomgusa mtu yeyote yule wa serikali, sikuwa mimi, walikuwa ni hawa wajumbe ambao wamenituma nitekeleze kazi. Yeyote yule niliyemkwaza katika utekelezaji wa mambo yote haya ndani ya miaka hii mitano, nichukue fursa hii ndugu mgeni rasmi kuomba radhi kwa wananchi wote, kwa watumishi wote, kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yangu ni kuhakikisha kwamba haya ambayo nimewasilisha hapa yanatimia na azma ya Mheshimiwa Rais yanatimia.